Haya, tukiangalia kwa upande mwingine, mwanaharakati na Bi Amina juu ya mada ambayo tunazungumzia hapa, huenda jamii haijaelewa hasa ukubwa wa lile tatizo la udhalilishaji Zanzibar, na huenda haijaelewa kwa sababu labda mtu haijamfika, akisikia kwenye redio, akiona kwenye mitandao, akikusikieni wanaharakati mnazungumza, halipi uzito kwa sababu huenda halijafika katika familia yake. Ukubwa hasa wa tatizo la udhalilishaji Zanzibar likoje?
Tumezungumza Zanzibar sasa ni janga, na siamini kama kuna familia ambayo iko salama. Siamini. Inawezekana mzazi hajui tu, na kama kuna familia ambayo iko salama basi ni chache sana. Sisi tunakwenda mbio, familia zetu haziko salama.
Ina maana Bi Amina, tuchukulie leo mtu aliyefariki miaka 25 nyuma, leo Mungu afanye miujiza yake afufuke hapa.
Ataomba arudi tena akhera. Mimi nikwambie kitu, katika vitu ambavyo navipigia kelele sana, Freddie Mercury Museum.
Naam. Naam.
Na najua ninapozungumza hivyo kuna watu linaumiza. Katika Zanzibar hii tukaenda kwenye historia, ni mtu gani muhimu kwetu? Yupo kama jemedari Amani Abeid Karume, Karume baba, mimi nimekusudia.
Naam. Hakuna.
Yuko jemedari kama yeye?
Hakuna.
Ndiye aliyovikomboa visiwa hivi. Leo nenda zako kaskazini, utaikuta picha ya Freddie Mercury kubwa kuliko picha za watu wote Zanzibar hii. Inafika kama skrini yako hii, decoration yako yote, picha yake imewekwa. Nenda kusini utaikuta. Halafu tafuta historia ya Freddie Mercury. Leo kafunguliwa mpaka museum. Labda kwa faida ya wasikilizaji, Freddie Mercury ni Mzanzibari mwenye asili ya India. Kazaliwa Zanzibar.
Naam.
Ana asili ya India.
Naam.
Nyumba yao ni lile jengo la tatu pale Shangani.
Naam.
Mle ndio alipozaliwa Freddie Mercury. Jina lake hasa ni Farid. Lakini baada ya kuzaliwa alipata elimu yake nje, baadaye akarudi Zanzibar. Halafu akaondoka akaenda zake Uingereza, hakurudi tena mpaka mauti amefikia Uingereza. Nini kazi yake? Alikuwa ni mtumbuizaji kwenye bendi ya Queen. Lakini kule alivutiwa kwa kuwa alikuwa ni gay mashuhuri, ni baradhuli mashuhuri, ndo anaimba kwenye bendi ya Queen, Queen mtu mkubwa na nini. Kwa hiyo alipata sifa hizo. Sasa tujiulize, Freddie Mercury anafunguliwa museum Zanzibar, tunaifundisha nini Zanzibar? Tumepata picha?
Nimefahamu. Wako watu mashuhuri walifanya mambo makubwa kina Sheikh Abdallah Saleh Farsi, kina Sheikh Amir Tajo na wengine.
Umeona eh? Leo makaburi yao wapi yapo hatujui. Baada ya kupiga kelele sasa tunafunguliwa nini museum za viongozi wa dini, historia ya dini. Lakini tufungua museum, hata Bi Kidude ana mchango wake Zanzibar kwenye utamaduni.
Okay.
Pemba alikuwa kwa Bisau Mugongo. Nafikiria vijana wengi hawamjui Bisau Mugongo, anamjua kwa ajili ya ile nyimbo Haurindimi Msondo kama ajili ya Bisau Mugongo. Bisau Mugongo mimi namjua vizuri sana. Anakaa Uweleni, mimi nakaa Mapinduzi. Wapo walikuwa wana mchango mkubwa kwenye utamaduni wa Zanzibar. Lakini leo cha kusikitisha, Bisau Mugongo kasahauliwa. Bi Kidude, kuna restaurant ile Kidude restaurant, lakini pia inatumika pasi na maadili. Tukiangalia viongozi wetu kina Sheikh Thabiti Kombo walofanya mapinduzi, picha zao utazikuta kwenye ofisi za serikali, wana mapinduzi. Kwa nini zisiwekwe picha zao tukajua hawa ni wana mapinduzi waliovikomboa visiwa hivi? Tunaweka picha ya gay na historia ya gay, tunamaanisha kitu gani? Tunawaambia nini watalii wanaokuja Zanzibar? Na wanaamini kwamba Zanzibar is gay society. Hicho ndio kicho kwenye kichwa chao.
Hivi karibuni kwenye moja ya shughuli za kiserikali tulikusikia ukipaza sauti kwa hisia, ukumbi wote nyoyo za watu zikasisimka, ukielezea kuwa Amani limefanyika tamasha kubwa la Kibarazuli.
Hakika
Ilikuwaje?
kuna siku mabaradhuli duniani. Mnamo mwaka 2000 ile tamasha litakalifanyike Zanzibar, na ilikuja meli ya mabaradhuli. Ndio nikasema hiki tu Mercury, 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 lazima tuinue macho, tupaze sauti kwa Mercury. Ile meli ilikuwa inaitwa Mercury, na sehemu ya wapokeaji wao ilikuwa ni Mercury, tunaelewa, na mmiliki wake tunamjua, na ana nafasi gani kwenye serikali tunaelewa. Kwa bahati ikapenya hiyo issue kwamba inakuja meli kwa ajili ya kazi fulani. Kipindi kile mkuu wa jeshi la polisi hapa Zanzibar alikuwa ni Mkadam. Tulishirikiana na Mkadam, kwa bahati ile meli tukazuia isije Zanzibar kwa tangu mwaka 2000. Lakini sasa huyu ambaye Mercury sasa hivi anayo nafasi, nafasi yake inamruhusu kufanya chochote. Tamasha limefanyika Zanzibar, Amani hapo nyuma, na halikufanyika usiku wa saa 8 au saa 9 watu wamelala. Lilianza saa 2 usiku mpaka 3 asubuhi, na mabaradhuli wa mataifa sehemu chungu mzima, hususan wenye asili ya Zanzibar walikuja. Bahati nzuri siku ile nilikuwa sijapata hiyo taarifa mwanzo, natoka pirika zangu nikapita gofu mchana, nikawakuta watu wamekaa ambao mabaradhuli wana asili ya Zanzibar. Yule nilokuwa naye nikamwambia, yule madhali yuko Zanzibar lazima kuna kitu. Usiku ule ilifanyika pati mjini kwenye nyumba ya mtu tu, na kuna watu chungu mzima walihudhuria, ni watu mashuhuri. Siku ya tatu yake ndio likafanyika tamasha Amani. Tuachilie mbali na hilo, Kendwa lilifanyika tamasha wanasema la mashetani au la wafu kwa utamaduni wa Marekani. Maslogan, matangazo kwenye vyombo vya habari, kwenye media yalikuweko wazi. Hasa najiuliza tamaduni ya Marekani hususan kwa wafu ama mambo ya mashetani unafanyika Zanzibar, kuna uhusiano gani baina ya tamaduni ya Zanzibar na tamaduni ya Marekani? Ndipo nilipoiomba serikali katika ambao watu wanakuza utamaduni wa Zanzibar ni Mwakakogwa. Kwa hiyo mara hii Mwakakogwa na sisi tukacheze Marekani. Sisi tunashia tamaduni, tukacheze Marekani. Wanatufanya Zanzibar ni kama kichwa cha mwandazimu kwa kutuletea mila potofu. Na tukishindwa kupata sauti, labda kama tutakuwa tunaliogopa taifa kwa kushindwa kutetea taifa letu, sifikiri kama tuko salama.
Tunamuona mara nyingi rais wa nchi Dr. Hussein Ali Mwinyi akipaza sauti, lakini pamoja na kuweka sheria, lakini rais kuzungumza hasa alipoingia madarakani, tunaona sasa zile jitihada kama zinapotea. Nini hasa mzizi?
Ninachokwambia, rais anasema, yeye akisema akasema, lakini je, taarifa anayopelekewa ni sahihi? Watu wanaowatuma wafuatilie ni sahihi? Kweli wako tayari kujitoa?
Mara nyingi watu nasikia pia Bi Amina, tunaambiwa vitendo vya udhalilishaji haviwezi kumaliza kwa sababu katika mihimili ya serikali wako watu ambao wanashiriki katika matendo kama haya. Ili kwa uzoefu wenu unalizungumziaje?
Sitaki kuliongea hilo, sitaki kuliongea, usinitege hilo, sitaki kuliongea. Lakini nikupe mfano. Zanzibar ilikuwa hatuvai helmet. Tunavaa helmet, hatuvai?
Tunavaa,
Kwa nini?
tumeshurutishwa tuvae kwa usalama wetu,
Kwa usalama wetu. Elimu imefika sehemu husika, lakini kama hukuvaa,
sheria itachukua mkondo wake.
hasa hili msimamizi hakuna. Ndipo nikakwambia kwamba vita hivi Nani adui hajulikani, kwa sababu matendo ya udhalilishaji yanafanyika kwa siri. Helmet unalivaa dhahiri, lakini mifuko ya plastic inatumika, haitumiki? Kwa nini? Kuna adhabu kali ukionekana unatumia mfuko wa plastic. Hata kama inakuweko, basi mtu kama hakujui si rahisi kukuuzia. Narudi pale pale, usimamizi wa sheria. Hizi ni starehe za watu, kuna watu ambao wanapenda haya mambo. Kwa hiyo sisi wenye midomo tunapoingia lazima tujengewe chuki, kwa sababu tunaingilia starehe za watu.
Starehe za aina gani, Bi Amina? Sasa hivi tunaona maisha magumu, kwa kweli mvua zikinyesha zinanyesha mvua ambazo hatukuzitarajia, mvua hazina tija. Hivi kwa vitendo hivi ambavyo leo tunasikia kesi mpaka mwenye umri wa miaka 30, 50 anamdhalilisha mtoto wa miaka 3. Tunaweza kupata neema katika hali kama hii? Zanzibar inaweza kuwa na neema?
Mimi nakupa kazi na hilo najua nachokoza baadhi ya watu. Mkunazini kuna mtoto wa miezi 9 alibakwa, miezi 9 alibakwa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.